Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Watukufu wa Islam, siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Africa TV imepita hapa, na leo Africa TV imepita maeneo ya Bamia. Niko maeneo ya Bamia, nakutana na ndugu zangu katika imani. Tuzungumze mawili matatu. Tuzungumze mawili matatu na ndugu zangu wanaopatikana maeneo ya Bamia. Karibu sana uwe nasi kuanzia mwanzo, katikati mpaka mwisho wa kipindi. Karibu, karibu Sheikh, karibu, karibu. Mimi nitakaa kwa hapa. Mimi nitakaa kwa hapa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa kaifa.
Tayyib.
Karibu.
Ila aina tadhhabu?
Alhamdulillah.
Naam. Lakini hapa nimeulizaje ujue hapo? Yaani hapa nimekuuliza unaenda wapi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutapokwenda tutapajua, mradi wetu ndio mwenyeji. Unazungumzia hivyo tutapajua tu, hakuna tatizo.
Sawa. Sasa ndugu zangu bwana, mimi kwanza naitwa Mauli. Fahamiane majina kabla tujaendelea.
Mimi naitwa Rajabu Omar Mtimbwi.
Sawa.
Mimi naitwa Amani Sudi Muhammad.
Sawa.
Haidari Idi Buzia.
Sawa. Na hapa mzee wangu?
Mimi naitwa Kiliani.
Sawa. Bwana, nimefurahi kuwafahamu ndugu zangu katika imani. Mimi unajua najifunza kuhusiana na dini. Kwa hiyo nipo katika kuuliza maswali ambayo majibu yake siyajui. Kuna watu ambao tayari nimepita huko nimeuliza. Moja kati ya vitu vilivyokuwa vinanitatiza nilikuwa sijui idadi kamili ya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimeipata kuijua tayari, nimeambiwa kuwa mtume wetu alioa jumla ya wake 11. Umeona eh? Sasa katika hao wake 11 nikasema inabidi niulize swali lingine ambalo ni kuhusiana na idadi ya watoto wake. Mtume wetu Muhammad alikuwa ana watoto wangapi?
Ile swali nadhani Sheikh atalijibu kwa ufasaha zaidi, maana yake kidogo yupo sehemu iliyokuwa mzuri zaidi.
Mimi sijui. Mimi sijui. Kweli.
Mbona unatukataa?
Hapana, sijui.
Huonekani kama hujui.
Na sijui kweli.
Eti mzee wangu.
Naam.
Mtume wetu Muhammad alikuwa na watoto wangapi?
sallallahu alaihi wasallam Kwa mujibu wa tarehe alikuwa na watoto 7.
Alikuwa na watoto 7.
Naam.
Asante sana. Na majina yao hata watatu tu.
Mashallah. Wa kwanza kabisa ni Bwana Kasim.
Sawa.
Tumuita Abul Qasim.
Ndio.
Ambaye ndio Muhammad mwenyewe, kwamba baba wa Kasim. Akaja Fatma binti Rasul ambaye baadaye alikuwa mke wa Ali ibn Abu Talib. Akaja Jafar. Naam, katika watatu hao mashallah.
Asante sana. Sasa hapa mzee wangu hapo usiondoke, wewe nitakurudia. Ngoja nizunguke na huku kwingine halafu nitakuja tena. Salamu alaikum jamani. Shwari kabisa. Mko salama kabisa. Bwana mimi bwana natafuta kujua kuhusiana na dini ya Kiislamu na nauliza baadhi ya maswali ambayo yananitatiza ili nijue. Nilikuwa sijui idadi ya wake wa Mtume Muhammad. Nimejua kuwa Mtume Muhammad alioa wake 11. Hapa nimetoka kujua kwamba mtume wetu Muhammad katika wake 11 alikuwa na watoto 7 nimeambiwa. Sasa nataka kujua majina ya watoto wa mtume au 7.
Sina utaalamu.
Eti mzee wangu.
Hapana.
Hiyo bwana, mambo ya imani kuna watu kabisa wenye wanaweza kujua. Yule bwana huyu.
Huyu wa kwanza.
Huyu kidogo kaiva kidogo kielimu. Lakini sisi wengine bado.
Lakini huyu kidogo kaivu, maana tunaonaga hata katika mabishano huyu kidogo anatupa mada.
Anatoa dawa.
Huyu dawa anazo. Muona bwana. Huyu dawa anazo. Wengine hapa bwana wenzangu mimi tu hapa.
Huku kwingine sitoambulia kweli huku.
Huko yaani zaidi ya hapa. Mimi sidhani kama kuna mwingine anaweza kaambulia zaidi ya huyu. Huyu bwana. Huyu kidogo anatupaga sisi dawa huyu.
Sawa. Hem, niulize na hawa. Huwezi ukajua bwana eh?
Au yule pale nenda yule pale.
Ya Mungu mengi. Jamani, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mko poa kabisa.
Habari za asubuhi.
Mchana au jioni?
Tanzania. Sasa mbona unaanza kulia rafiki yangu?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi? Mimi naitwa Hudan.
Hapa naona kama wanakuchangia, unaona wanakuchangia.
Hao wananichangia lakini sasa hawawezi.
Hawawezi wakati hauna kete nyingi hapa.
Sijakuelewa.
Mimi kete huku ndo za umuhimu, hizi zote hazina umuhimu.
Sahihi ndio naondoka nne.
Hizi ndo zinaamua hizi, kama ulivyoamua kutoka pale kuja hapa, basi hizi ndo zinaamua ushindi hizi.
Ndio hapa nilikuwa naondoka sababu nimechukua nne hapa. Nimechukua nne hapa sasa nilipomwambia ndio
Hata kama atakula zote itabaki hii.
Bado utaendelea kusurvive.
Sasa hawa wanafunzi wangu lakini sasa hivi wana ndevu, kwa hiyo kidogo mambo yanaharibika katika michezo.
Cheza bwana tula wewe.
Bwana, mimi niko na tafuta kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nimeuliza uliza kuhusu idadi ya wake zake, nimeambiwa 11. Nikauliza idadi ya watoto wake, nikaambiwa ni 7. Sasa nataka kujua majina yao. Unaweza ukawa unajua?
Na hapo kidogo siwezi kujua.
Ndugu yetu hapa.
Kwa majina naitwa Luna Kalelo.
Ndio.
Nakusikiliza.
Ndio, unaweza ukawa unajua majina ya watoto wa Mtume Muhammad.
Kiukweli sifahamu.
Nani anaweza akatusaidia?
Hata mimi sifahamu.
Eti ndugu yangu.
Mimi mwenyewe pia hiyo sijaelewa.
Hilo bwana inatakiwa uwe na kumbukumbu na hesabu kama umepitia ndio unajua hayo. Ulikuwa unaona kama swala rahisi lakini zito.
Kweli linahitaji elimu,
Inahitaji elimu.
sio la mtoro wala madrasa.
Ila sio mbaya kama wewe unafahamu na wewe ukatuzindua hapa.
Mimi sijui, ndo nazunguka ili kujua. Umeona ninayoyajua ya wake 11 nimewaambia kwa sababu nimeambiwa huko, nimejua watoto 7 nilikuwa sijui, nimejua, nimewaambia.
Kwa hiyo hayo kwa hiyo majina hayo kwa maana watu hao waliokuwepo hawajui.
Sasa majina yao ndo natafuta. Nimetajua baadhi tu.
Baadhi.
Majina matatu, lakini bado sijapata mengine.
Na hapo
Bwana maufundi ataleta sababu maana nishamtwanga tayari chuma cha tatu.
umenitwanga akili yangu, sikuwa nasikiza mambo ya maana huku.
Akili wapi bwana kibonde.
Mimi niweze kusikiza mambo ya maana huku unisumbue kwenye bao.
Sawa, sasa mimi nimerudi kwako. Nimerudi kwako hapa mzee wangu. Ulinitajia majina
Bwana Haidari Idi Buzia. Naam, naam.
na watoto wa Mtume hivi unajua majina yao wote wa 7 au ni wale wale watatu?
Mpaka wanne. Mfano Ibrahim naye alikuwemo katika wale.
Sawa.
Naam. Unajua tena kumbukumbu ya elimu kidogo, muda mrefu na maisha haya. Basi ndio hivyo, lakini inshallah ndio hivyo tunajitahidi.
Nimeambiwa bwana hapa kama hujapata kujua kutoka kwa huyu hamna mwingine anayejua, maana yake huyo ndo mgawa damu.
Kiasi chake, lakini wapo magogo bahari. Usione hivi mwana maskani ya bao na kahawa, wapo magogo bahari bwana.
Sawa bwana, nashukuru sana.
Naam, sawa sawa kabisa,
Unajua hujanielimisha mimi, tuna wenzio hapa unaokuwa nao, umewaelimisha hata watazamaji wanaofuatilia, kwa sababu sio wote ambao walikuwa wanajua idadi ya watoto wa Mtume na hata baadhi ya majina yao watu walikuwa hawayajui.
ndiyo. Naam, naam,
Kwa hiyo kupitia wewe manake tumejua, ndio faida ya hiki kipindi, watu wanapata kupata elimu, wanamjua mtume wao Muhammad, wanayajua ya Mwenyezi Mungu.
mashallah, naam, sallallahu alaihi wasallam, naam, naam,
Kwa hiyo tunakushukuru sana Africa TV bwana, hatukuachi hivi hivi.
sawa sawa kabisa, naam, naam,
Na mimi tukuachie zawadi bwana. Naomba zawadi. Inabidi nikuachie zawadi kama kumbukumbu.
vizuri sana kabisa kabisa, jambo jema, shukrani sana, sawa kabisa, naam, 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 kweli kabisa, kweli kabisa, sawa kabisa, nzuri.
Hii hapa mzee wangu. T-shirt hiyo inabidi uikunjue tuione. Sije ikaingia kahawa nyeupe hiyo. Na sawa bwana, tunakushukuru sana.
Naam. Sasa kabla ya kuondoka kwangu, naona kama wageni kwangu, tumezoea redio Imani, tumezoea Islamic ni redio ile. Nyinyi mpo wapi ofisi zenu?
Sisi tupo Ilala Bungoni.
Sawa sawa kabisa.
Na Kipindi kitaruka kipindi cha mwezi wa Ramadhani katika kingamuzi cha Azam TV.
Azam TV, mashallah.
Sisi tunaitwa Africa TV.
Naona nembo yenu hii. Sawa sawa kabisa kabisa.
Tunakushukuru sana.
Nami nawashukuru vile vile, karibuni sana Bamia.
Aya, asante.
Azam Bakhresa hapa, inshallah.
Aya, asante sana.
Kabisa kabisa.
Na asanteni pia kwa ushirikiano ndugu zangu. Shukran sana. Tumejiweka karibu na Mwenyezi Mungu kujadili ya Mungu.
Jambo hili la kweli sana.
Hii ni ibada pia.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo asanteni sana.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante.
Kwa ushirikiano zaidi. Naam.
Asante. Haya, mpenzi mtazamaji, Bamia hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nafikiri tukimaliza kipindi hiki manake tunakuandalia wewe kipindi kingine. Kama ulikuwa huijui idadi ya watoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idadi ni watoto 7. Wa adha minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.